Na muungano wa Kenya Kwanza wala ule wa Azimio la Umoja, huku hafla ya kurejea kwake nchini iliyoandaliwa mjini Thika katika kaunti ya Kiambu ikisusiwa na wanasiasa kutoka miungano yote miwili. Kuria ambaye pia ni kinara wa chama cha Kazi amedokeza kuwa yupo tayari kuongoza chama chake kumenyana na miungano hiyo kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Hafla hiyo ya Kuria ilihudhuriwa na viongozi Martha Karua wa NARC Kenya, mwenzake wa TSP Mwangi Kiunjuri na aliyekuwa mbunge wa Kabando wa Kabando, huku katibu wa masuala ya sheria katika chama cha UDA Edward Mureu akikemewa vikali na umati uliojitokeza.
Wakati nilitana hii mkutano nikapigia Mheshimiwa Kabando wa Kabando, nikamwambia I want you to be a joint MC wakiwa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Lakini kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ili mkutano wa siasa, watu wote wa UDA wakafanya mkutano wakaambiwa wasikuje. It is only the legal affairs secretary of UDA, my good friend Wakili Edward Mureu, who has chosen. Kama utafukuzwa UDA, niko na tikiti yako ya Katanga.
Ni wakati wa kutengeneza urafiki, si wakati wa uadui. Na Disemba, asanti sana, nashukuru Bwana Moses Kuria, tunakupenda zaidi. Andũ a Kiambu nĩ mwakena.
Sisi bado tunashikana kama Mount Kenya Unity Forum. Tulikuwa tumetangaza ya kwamba Limuru 3 ingekuwa 22nd of January. Lakini wakati sababu tulikuwa tunawasiliana na ndugu yetu, tukajua ya kwamba anaendelea kupata nafuu na ataingia mwezi wa pili. Tukasema tuairishe, tumekubaliana itakuwa mwezi wa tatu. Na umuhimu wa Limuru 3, sisi viongozi sio ndiye tutamwambia ni wapi mtaenda. Tunataka delegates wa kila county katika county zote za Mount Kenya. Muje pale Limuru tuongeleshane, ndivyo tuseme na sauti moja ni pande gani.
Mtazamaji, taarifa hiyo kwa mapana.